Ni msanii wa muziki. Naweza sema ni kitu ambacho nilikomala nacho, sababu nilikuwa nikiimba hata kanisani. Nilikuwa nikitarajia kufanya muziki mwenyewe, lakini hiyo neema nilikuwa sijaipata. Sasa wakati vita imetokea Kongo, nikiona ni bora niimbe muziki ambao utahusu amani. Nilipoimba muziki wa amani, ukabadilisha kitu ndani ya nchi yangu, na hiyo muziki ndio imeacha hata nafika Dar es Salaam, kwa maana kuna baba wangu wa amani alipenda na kependwa nami anihusishwe ama anitia en contact na wasanii wa Tanzania.
Unaweza ukatuimbia kidogo wimbo wako huo ambao umekufanya mpaka ukabadilisha nchi yako, wanajeshi au waasi wakaamua kuweka silaha chini na kuungana na wewe katika wimbo wako?
Okay, hakuna shida, wimbo ndio huyu. Nchi asali na maziwa ndio imegeuka uwanja wa mapambano, si mpaka tu wataje mnawajua, wanaotufanya si tudungwe shindano, kila siku kutusumbua, eti wanaendaga fanya mikutano, hakuna wanachokifanya tumejua. Ni kwetu sasa kuamuka, tushikane mkono, yeah. Amani kwetu itoke wapi? Amani kwetu alete nani? Jamani, sisi Wakongomani tunalia, Mungu tusaidie. Amani ya Kongo itoke wapi? Amani kwetu alete nani? Jamani, sisi Wakongomani tumechoka, ndio maana twaamua kuiomba freedom. Na, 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 na. We want a freedom in Congo. Nyimbo yenyewe ni ndefu, nimeimba tu hiyo kidogo. Ndio nilipofika ilikuwa juzi, tulionana na Christina Shusho kwa sababu nilikuwa nimependa niwe naye en contact, nilikuwa natumika naye, lakini hiyo neema sija bado ipata. Fikia sio wa kawaida. Sina hiyo uwezo, labda ningesema hivyo, sina uwezo wa kuwa karibu naye. Labda nikipata mtu ambaye atanisogeza karibu naye sana, ili nipate hata kuanza kutumika na Christina Shusho, itaniletea furaha sana.